Mtazamaji wa Wasafi Media, nyuma yangu ni majengo ya machinjio ya Nguluhizi ambayo yanapatikana katika wilaya hii ya Mvomero mkoani Morogoro. Majengo haya yameanza kujengwa mwaka 2019 na yanatarajiwa kukamilika mwaka 2021. Leo Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa ametembelea majengo haya kuangalia ni namna gani ujenzi wa majengo haya ya machinjio unaendelea. Kukamilika kwa machinjio haya kutapelekea ng'ombe zaidi ya 100 kuchinjwa kwa siku, lakini pia mbuzi na kondoo takribani 2000 zitachinjwa hapa kwa siku. Waziri Mkuu baada ya kufika hapa akatoa maelekezo, na moja kati ya maelekezo aliyoyatoa Waziri Mkuu ni kuhakikisha kuwa majengo haya ya machinjio haya ya Nguluhizi yanakamilika kwa muda.
Kufikia Septemba kiwanda hiki kitafanya kazi. Nitoe wito kwa wale ambao mmeanza kupata ajira hapa. Najua nyinyi ndio waanzilishi wa kiwanda. Malengo kuwa na watumishi 350. Fanyeni kazi yenu kwa weledi. Andika maziwa hapa huko Kasimu, na umechora chora alama ya mkasi huku tumetoboa sikio. Fanya hivyo ni kuharibu thamani ya ngozi. Sisi kwenye serikali tumesema wizara wasimamie wafugaji waweke pete, kibanio. Kama unataka kutenganisha ng'ombe wako wewe na wajirani, basi ng'ombe wako waveshe pete, kibanio kidogo, anatembea na alama yako. Kama unataka kumvesha pete ya kijani kama nyekundu juu yako, wewe mveshe ili uweze kutambua kwamba huyu ni wangu na huyu si wangu, badala ya kuanza kumpiga mihuri ya moto. Kwanza katika haki za wanyama, huwezi kumchoma moto, unaweza sema unapiga muhuri chapa ile moto hiyo, alafu anahangaika siku nzima kidonda na mainzi na nini. Hiyo pia nayo yaipiga marufuku. Kwa hiyo mimi, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mashine hizi kukaa hapa mkoani Morogoro itasaidia sana wafugaji wa wilaya hii ya Mvomero, Kilosa, Kilombero, Ifakara huko Malinyi, Ulanga na maeneo mengine. Lakini pia hata majirani wa Handeni wataleta ng'ombe hapa kwa ajili ya kuandaa. Na eneo hili sasa tulitunze, iwe ni eneo la kuhifadhia ng'ombe, kunenepesha walio tayari wanaingia kwenye yadi hapa tayari kwa kuchinjwa. Haya ndio mambo ambayo tunakuja kusisitiza kwa ndugu zetu watumishi.
Waziri Mkuu pia ameambatana na viongozi mbalimbali ambao wamekuja hapa kutembelea kiwanda hiki.
Ni matarajio kwamba mradi huu utakuwa umekamilika ndani ya miezi miwili ijayo, ambapo kazi ya ununuzi wa ng'ombe kwa ajili ya kunenepesha unaanza mwezi wa 9. Na ni matarajio yetu kwamba tutafuata ratiba iliyowekwa ili mwezi wa 10 kazi ya kuchinja hapa ianze. Na kama ulivyoona maandalizi yote ya msingi yapo yamekamilika. Na ni matarajio yetu kwamba tukianza kazi hii ng'ombe 100 watachinjwa kwa siku na mbuzi 2000 kwa siku watachinjwa. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaendelea kuahidi sisi kama PSSF na wawekezaji wenzetu katika mradi huu tutasimamia kila ambacho tumekiweka hapa ili kiwe na tija kwa taifa, lakini pia kwa kampuni na uwekezaji wetu. Kama unavyojua tuna wajibu wa kulipa mafao, basi kuwe na return inayotokana na mradi huu tuweze kulipa mafao kwa wakati.
Wilaya ya Mvomero ni wilaya ambayo inajulikana kuwa ni wilaya yenye migogoro ya wakulima na wafugaji. Unadhani sasa wewe kama kiongozi wa wananchi, uwepo wa kiwanda hiki unaweza ukapunguza migogoro ya wakulima na wafugaji?
Ni kweli, na hata serikali dhamira ya kuweka kiwanda hichi Mvomero ni kuhakikisha tunamaliza kabisa migogoro hii ya wakulima na wafugaji. Na nichukue nafasi hii nishukuru sana serikali ya awamu ya 6 kwa kukimalizia hichi kiwanda, na wananchi wa Mvomero wana kiu kubwa sana ya kuona kwamba kiwanda hichi kinakamilika na mwisho wa siku waweze kuuza mifugo yao hapa. Wananchi wetu wataweza sasa kufuga kisasa zaidi, lakini pia watakuwa na uhakika wa masoko, watakuwa wanaleta ng'ombe, mbuzi. Kiwanda hichi kitatusaidia sana sisi kukuza uchumi kwa watu wetu wa Mvomero, kukuza uchumi katika wilaya yetu hii ya Mvomero, na mwisho wa siku wakulima wetu na wafugaji waweze kuishi kwa amani.
Mmejipangaje kuhakikisha kwamba machinjio haya sasa yanaenda kutatua ufugaji holela wa mifugo?
Nashukuru sana. Kwa majina naitwa Halima Okash, ndiyo mkuu wa wilaya hii ya Mvomero. Kwanza ndugu mwandishi, napenda niwafahamishe kwamba migogoro kati ya wakulima pamoja na wafugaji kwa sasa kwa wilaya yetu ya Mvomero imepungua kwa asilimia kubwa sana. Kwa hivyo na imani kubwa sana kiwanda hichi, nguvu ya kiwanda hiki itakapofunguliwa, tutapunguza zaidi migogoro kati ya wakulima na wafugaji.
Moja kati ya maelekezo aliyoyatoa Waziri Mkuu ni kuhakikisha kuwa majengo haya ya machinjio haya ya nguru hizi yanakamilika kwa muda. Jina langu naitwa Nicholas King Mwanarusi na hii ni Wasafi Media.